Sasa wewe Hidaya, inamaanisha mimi hapa naishi kama mfungwa sasa.
Kwani kuna lazima gani kwenda kuishi? Kwa hiyo na tunapokaa hapa, unapokaa na mimi, unaniona hapa ndani, hausikii basi.
Hidaya, huu sasa ni ujinga. Yaani ni ujinga mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nianze sasa kuishi kama mwoga, kama mfungwa. Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kubadilisha ratiba za maisha yangu kwa sababu ya huyo Maua. Siwezi. Sijui kama unanielewa vizuri Hidaya.
Sasa basi, kama wewe huwezi kuharibu si ratiba zako hizo, mwambie dadako amuondoe Maua hapa ndani.
Hilo haliwezekani Hidaya. Wakati mimi wewe nakuleta hapa, tulibishana sana na mimi nikataa kuondoka. Tukasema kila mtu asimuingilie mwenzie majukumu. Haya, leo mimi sasa yeye amemleta, atakubali? Tutasikilizana mimi naye? Si ndio tutashindwa kuheshimiana?
Kwa nini mnashindwana sasa?
Ni kwa sababu hatusikilizana, lakini kila mtu endelee na mambo yake, alafu nisikilize sasa. Mimi nataka nimfuate Matei, atugawie mtaji, mambo ya mazuri. Wewe wasiwasi wako uko wapi? Wewe sasa hivi hapa ndo mama mwenye nyumba, mahususi gani? Umenikamata mimi, shida iko.
Jiongeleshe tu hapo sasa, upate hizo pesa, alafu lete za kuleta.
Ndio unajua mwenyewe. Mjengele ulivyo. Mtoto rangi inaitwa sasa uko wapi sasa wewe? Wewe unamwogopa yule? Vipi bwana wewe? Umenivumilia kweli? Ndio umenivumilia, kuna wakati unakaa unasema da, haya maisha nitapata wapi mwanamke kama Hidaya? Mtu ananivumilia kwenye shida na raha kama hii nitapata wapi? Wewe endelea kuongeza dua tu. Mimi nikipata mpunga mwanangu utakula, utanenepa. Yule pale atakuwa mwembamba, utakuwa mnene. Unanibishia? Mzee wa Cuba na mbambamba, tulia uone.
Haya, ngoja tuone. Ngoja tu tuone, maana wanasema pata pesa tuijue tabia yako. Unasubiria sasa upate hizo pesa nikujue.
Lawama.